Mwanadamu ni roho, anayo nafsi na anaishi katika mwili. Biblia inaposema roho iradhi lakini mwili ni dhaifu, ni kwa sababu kinachotenda kazi, kinachouambia mwili fanya hiki, kinachouambia mwili tamani hiki, taka hiki, sio roho, ni nafsi. Ndani ya nafsi ndio kuna akili, ndani ya nafsi ndio kuna moyo, ndani ya nafsi ndio kuna hisia, na ndani ya nafsi ndio kuna utashi. Haleluya. Na ndio maana Biblia inatumia neno utakaso. Kwa hivyo unaweza ukawa umeokoka lakini haujatakaswa. Yesu akamwambia, Baba, watakase kwa ile kweli, neno lako ndio kweli. Kwa hivi nafsi zetu zinapaswa kutakaswa. Jinsi unavyofikiri, ulivyokuwa ukifikiri wakati ni mdhambi haujaokoka, kunaondolewa na neno la Bwana. Jinsi ulivyokuwa unatenda kabla haujaokoka kunaondolewa kwa kufunga na kuomba. Kwa sababu ikiwa akili, ikiwa nafsi katika moyo wako imejaa matendo ya mwili, hayo lazima yaondolewe. Tunapomkiri Yesu kwa Bwana Mwokozi wa maisha yetu siku hiyo, sio kwamba na tamaa ya uzinzi inaondoka, tamaa ya kuvuta sigara inaondoka. Hapana. Oh, haleluya. Kwa hivyo watu wengi tuko kanisani lakini si watakatifu. Na kama si watakatifu hatuwezi kumwona Mungu.